Muslim akhul muslim, kundi lilo jema. Al Muslim akhul muslim, kundi la usalama. Al Muslim akhul muslim, kundi lilo jema. Al Muslim akhul muslim, kundi la usalama. Wameshikamana na njema tabia, wao ni wa maana katika hii dunia. Wameshikamana na njema tabia, wao ni wa maana katika hii dunia. Dini ya wategemea kuja kuitumikia, na hilo twashuhudia mnavyotekeleza. Dini ya wategemea kuja kuitumikia, na hilo twashuhudia mnavyotekeleza. Al Muslim akhul muslim, kundi lilo njema. Al Muslim akhul muslim, kundi la usalama. Wanajitolea kwa mayatima na wajane pia huwasaidia, wafungwa gerezani huwasaidia, wagonjwa hospitali huwakimbilia, na usaidizana wao kwa wao pia, vyema wameshikamana kwa mapenzi na huruma, masikini na fukara wawasaidia. Allah wape sitara hiyo siku ya Kiyama.
Tunatanguliza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muweza wa kila jambo, Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia sisi kuja hapa kuonana na mayatima hawa. Kisha rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimshikie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yeye na ali zake na maswahaba zake na kila yeyote aliyeshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku ya malipo. Namwomba Allah na sisi atujalie tuwe miongoni mwa hao. Allahumma amin. Waheshimiwa kina baba wadogo zangu, waheshimiwa mama zangu, dada zangu, mheshimiwa kiongozi wa markazi hii, waheshimiwa watoto mayatima, kwa kweli hali hii ni hali ambayo inapendeza, ni hali ambayo inaridhisha.
Hali ambayo anaipenda Mwenyezi Mungu na kuiridhia. Acha nitoe aya katika Suratul Baqara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, baada audhu billahi minash shaitani rajim, yasalunaka anil yatama, ya Rasulallah, wanakuuliza kutokana na mayatima. Allah Subhanahu wa Ta'ala aya hii ameiteremsha sio kwa Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam peke yake, ni kwa umma mzima. Qul, waambie ya Rasulallah, ao wanakuuliza kutokana na mayatima, islahun lahum khair wa in tukhalituhum fa ikhwanukum. Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ikiwa kama mtawatengenezea, mtawasafisha mayatima ni kheri. Allah mbele ya aya akasema ikiwa kama mtajiunga nao ni ndugu zenu au mayatima. Mayatima ni ndugu zenu, fa ikhwanukum, mayatima ni ndugu zenu, weni nao pamoja. Akasema Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, ana mimi mtume wa Mungu, wakafilul yatama, na yule ambaye anawagarantire mayatima, fil jannati hakadha, tutakuwa pamoja peponi. Mimi mtume wa Mungu na yule anayewalishiza mayatima, mimi na yeye tutakuwa peponi. Jamani, mbona Mtume swalla salam akusema mimi na mwenye kusali tutakuwa peponi pamoja, mimi na mwenye kufunga tutakuwa pamoja peponi? Akasema ana wakafilul yatama, mimi mtume wa Mungu na wale wanaowalishiza na kuwagarantire mayatima maisha yao, mwenye kubeba maisha ya mayatima, mimi na yeye tutakuwa pamoja peponi. Tazama jamani, Mtume sallallahu alaihi wasallam pepo yake sio pepo ya kawaida. Sio pepo ya kawaida. Kuna watu wataenda peponi baada ya kwenda motoni. Kuna watu watakwenda peponi ile pepo ya walala hoi ile kabisa, maana yake ndio bana kalite ya mwisho ya pepo ndio wataingia. Lakini mwenye kuwalea mayatima, mwenye kuwagarantire mayatima maisha yao, Mtume anakwambia mimi na yeye huyo mtu tutakuwa pamoja peponi, pepo ya Firdaus. Ndio Mtume swalla salam atakuwepo pale. Kumbe wewe kwa kuwalishiza mayatima utakuwa na Mtume swalla salama katika hiyo pepo ya Firdaus. Tunamwomba Allah tujalie tuingie ndani ya pepo ya Firdaus.
Mwenyezi Mungu tunaacha kuwalipa, na wenye wako na makazi Mwenyezi Mungu azidishie kazi zao, na wenyewe hawana kazi Mwenyezi Mungu aweze kuwaruzuku kazi yenye manufaa. Tazidi kuombea dua kwa Mwenyezi Mungu tunaacha kuwalipa sote mayatima, na mzidi kuwa na roho ya imani hivi hivi, na Mwenyezi Mungu azidishe roho ya mapenzi na roho ya huruma tunaacha kuwalipa.
Dunia wategemea kuja kuitumikia, na hilo twashuhudia mnavyotekeleza. Dini ya wategemea kuja kuitumikia, na hilo twashuhudia mnavyotekeleza. Al muslim akhul muslim, kundi lililo njema. Al muslim akhul muslim, kundi la usalama.